Bana, once again, ladies and gentlemen, I'm back again on air. Majina yangu as I told before, naitwa Chris Official underscore TZ. Bana, siku ya leo ikiwa ni Mei 9, 2022, msanii Alikiba ambaye ni vocalist kutokea hapa East Africa, ambaye ni mkurugenzi na mmiliki halali kabisa wa record label ya Kings Music ameidondosha video ya Niteke, na izungumzia video ya track namba 12 kutokea kwenye album ya Only One King. Kama unakumbuka, album ya Only One King ilifanywa launch mnamo tarehe 6 kuamkia tarehe 7 mwezi wa 10 2021, ilikuwa mwishoni mwa mwaka jana wa 2021, na ilifanywa pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam, na miongoni mwa ngoma ambayo watu wengi walitokea kuikubali for the first time mara tu baada ya kuisikiliza kwenye launch ya hii album ya Only One King ilikuwa ni ngoma ya Niteke track namba 12, na mashabiki wa Alikiba walikuwa na kiu kubwa kuipata video ya Niteke, na hatimaye siku ya leo the waiting's over. Alikiba vocalist all the way from East Africa akaamua kuidondosha hii video ya Niteke kama zawadi kwa mashabiki zake ambao wamekuwa na kiu ya muda mrefu kutaka kuipata hii video ya Niteke. Na Niteke ni ngoma ambayo Alikiba amewashirikisha kundi la blaqdiamond kutokea pale nchini South Africa, na video imefanyika chini ya mikono ya director Jordan Houchin, director ambaye alifanya video ya ngoma ya Alikiba featuring Patoranking all the way from Lagos nchini Nigeria. Director ambaye alihusika katika video ya Alikiba na DJ S Live all the way from pale nchini South Africa. So ni director ambaye Ali amekuwa akimtumia kila siku katika video zake kadha wa kadha kutokea kwenye album ya Only One King. Sasa mara tu baada hii video kuweza kuachia official siku hii ya leo, masaa kadhaa yaliyopita, ikiwa ni Mei 9, 2022, miongoni mwa washikaji ambao wametokea kuikubali hii video na kudondosha maoni yao, lakini pia kuweka hisia zao wazi kwa mashabiki kwamba wanaikubali kinoma noma na kindakindaki, ni pamoja na DEC wa Insta. Hapa namzungumzia mtu mzima Mwijaku, msemaji wa Instagram, miongoni mwa washikaji ambao amekuwa akikubali sana hii ngoma ya Niteke, lakini pia washikaji ambao amekuwa kila siku akimsupport mtu mzima official Alikiba. So Niteke ni miongoni mwa ngoma ambayo DC wa Insta kupitia Insta story yake, lakini pia kupitia official page yake ya Instagram ameweka wazi hisia zake sio ambavyo anaikubali hii ngoma ya Niteke. Lakini pia ukiangalia video ya Niteke, kuna baadhi ya sini ambazo zinamuonesha mtu mzima DC wa Instagram Mwijaku akionekana akicheza na kuweka wazi ambavyo ametoka kuikubali hii video ya Niteke. So video ya Niteke kwa mtu mzima DC wa Instagram anakiri ya kwamba ni video kali kinoma noma, lakini pia ngoma Niteke ni miongoni mwa ngoma ambayo binafsi imemteka kweli, na ndio maana anaikubali kinoma noma. Lakini pia mziki ambao umeimbwa mle ndani ni mziki mwingi ile kinoma noma. So DC wa Instagram anakiri ya kwamba video Niteke ametokea kuikubali kindakindaki, lakini pia video ni kali ile kinoma noma. As usual noma, kama unavyofahamu ni kwamba Mwijaku ni miongoni mwa washikaji ambao wamekuwa wakimsupport sana mtu mzima official Alikiba. Mbali na Alikiba, DC amekuwa akimsupport sana mtu mzima Harmonize aka Konde Boy, boss kutokea Konde Gang. Lakini pia mara kadhaa Mwijaku amekuwa akisimama upande wa Alikiba, lakini pia amekuwa akisimama upande wa Harmonize. So Mwijaku anakilia kwamba video ni kali, ngoma ni kali, ametokea kuikubali ile kinoma noma. So huenda na wewe binafsi ambao unanisikiliza this time kutokea hapa kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, huenda akawa ni miongoni mwa watu ambao video ngoma hii umetokea kuikubali sana, lakini pia binafsi ngoma unaikubali. Share mawazo yako ama dondosha maoni yako hapa chini. Amini comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie binafsi ngoma hii unaikubali kwa asilimia ngapi? Je, unaungana na Mwijaku ya kwamba Video ni kali na ngoma ni kali ama ra. Drop maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Lakini binafsi mimi kama Chris Official_TZ nimetokea kuikubali hii ngoma na nimetokea kuitazama video ngoma hii. Binafsi video ni kali kinoma noma kama alivyosema DC, lakini pia mziki ambao umetumika humu ndani ni mziki mkali na ngoma ni kali ile kinoma noma, na sio tu DC, mashabiki wengi katika sehemu ya comment ukienda pale kusoma utakutana na ambavyo wametokea kumimina sifa zao kwenye hii ngoma ya Niteke na kikili ya kwamba video ni kali ile kinoma noma, na of course wametokea sana kumpongeza Alikiba kwa kuwapa video katika kipindi hichi ambacho wao binafsi hawakutarajia kwamba hiyo video ingeweza kuachiwa official. Na finally mimi binafsi nasema director amekili kinoma noma katika hii video ya Niteke kutokana na kala ambazo amecheza nazo humo ndani, lakini pia dressing code ambazo watu wametupia humo ndani, dancing za kibabe ambazo zimefanyika kwenye hii video ya Niteke, lakini pia mashairi ambayo yameimbwa kwenye ngoma hii ya Niteke. As you understand, Ali ni king of melody, Ali ni vocalist. Aina muziki ambao anaufanya ni muziki mzuri, muziki ambao unaishi kwenye game kwa kipindi cha muda mrefu, na ndio maana ni msanii ambaye amedumu kwa kipindi cha muda mrefu kwenye game kuliko msanii yoyote kwa wasanii ambao walitoka kipindi chake, age ambayo Ali alikuwa akitoka kwenye muziki huu, baadhi ya wasanii ambao walitoka nao wameshapotea kwenye game na wengine wamekuwa wakijitafuta kurudi, lakini mwisho wa siku game limekuwa likiwa kataa, lakini Ali still bado amesimama kwenye game. Na ukizungumzia wasanii 10 ambao wanafanya poa kibongobongo, huwezi acha kumtaja msanii Ali Kiba. Na kwenye tuzo za Tanzania Music Award 2022 Ali aliibuka mshindi kwa tuzo 5. Ni tuzo ambazo amezipata kupitia albamu yake ya Only One King. Nazungumzia album ambayo imeshavuna streams za kutosha kupitia digital platform mbali mbali. Na ukizungumzia album ambazo zimempa mafanikio makubwa mtu mzima official Alikiba, huwezi acha kuitaja hii album ya Only One King. So ngoja tusubiri tuone mwaka huu Ali anakuja na kitu gani. So huenda akarelease another new album kwenye mwaka huu wa 2022, kwa sababu album ambayo aliachia mwaka jana kiukweli ilikuwa na collab za kutosha na ilikuwa ni album kubwa na imempa mafanikio makubwa mtu mzima official Ali Kiba. So binafsi sina mengi sana kukwambia kuhusu hii video, lakini DC wa Insta binafsi ameweka wazi hisia zake na kukilia kwamba video ni kali sana na ametokea kukubali ile kinoma noma. So drop maoni yako hapa chini kutokana na kile ambacho Mwijaku amefunguka kuhusu hii video Niteke. Majina yangu kama nilivyokuambia before kabisa ninaitwa Chris Official_TZ, lakini pia usisahau kufollow kwenye kurasa zetu za social network kwa jina moja tu, yani Bongo Media 1. Till the next time, bye bye.